Asante sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Leah Sankaire kutoka Kajiado. Mimi ni mbunge ama women representative from Kajiado, but I serve in the Committee of Labor, and I'm here on a benchmarking program. We came to visit these programs and I'm happy to see how they are progressing well. Tuli visit leo hii shirika inaitwa VETA. VETA tumeweza kutembea, tumeona kazi tofauti ambao wanasaidia students wao. Tumeenda kwa production, welding and fabrication, hotel industry, hapa food production industry, and I'm happy to report that the skills that these students are acquiring are amazing. And that is what we need to focus as African countries. Let us focus on skills development for our youths and for our young graduates so that they can fit in the market. I have seen a lot of amazing work that they are doing here, and I must say that we are impressed that this is an amazing project, and we hope to keep collaborating and see how our students can benefit and see how we can push our youth to the next level in the skills development area. Thank you.
Asante. Leo tulikuwa na ugeni kutoka kwa waheshimiwa kutoka Bunge la Kenya ambao wamekuja kutembelea taasisi yetu ya VETA na kuweza kuona shughuli tunazozifanya ndani ya VETA na majukumu yetu ya VETA katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo wameweza kupita, tumewapa kujua nini tunachokifanya kama VETA kwa ajili ya wananchi wa Kitanzania, lakini pia na kuweza kujua nini tunachokifanya kwa ajili ya nchi. Na tumeweza kuwapitisha katika chuo chetu cha VETA mkoa wa Dodoma kuweza kujionea sasa uhalisia wa utoaji wa mafunzo, ambapo wamejionea maeneo mbalimbali ya utoaji wa mafunzo kuanzia kwenye masuala ya welding, masuala ya bomba, masuala ya upishi na upikaji wa vyakula mbalimbali, na wameweza kujionea hizi shughuli na kuona kwamba ni maeneo ambayo wataweza pia kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba wananchi wa Tanzania lakini watoto wa Kiafrika wanaweza kupata skills ambazo zitawawezesha kuingia kwenye soko la ajira, lakini pia na kuweza kucompete katika masoko ya ajira. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujio wao na wameweza kulearn, na sisi tunaamini kwamba kwa ujio wao wametuweza kutuambia mambo mbalimbali ambayo yanatufanya na sisi tuweze kulearn vitu vingine mbalimbali ambavyo vitatusaidia kama VETA kuweza kujua ni namna gani tuweze kuongeza ufanyaji wa shughuli zetu, utoaji wa ujuzi, na mwisho wa siku pia kuweza kufanya mashirikiano na vyuo vya VET vilivyopo nchini Kenya, ili mwisho wa siku basi hizi nchi mbili tuweze kutoa vijana ambao wanakuwa na ujuzi wenye kuweza kuwafanya waweze kuingia kwenye soko la ajira na kuweza kucompete kwenye soko la ajira. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunashukuru ujio huu ambao ujio umeweza kuwezeshwa pia na bunge letu la Tanzania ambalo limeweza kupata ugeni huu na kuweza kuleta kwetu katika Wizara ya Elimu, lakini pia na kwa kwetu VETA. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini tunashukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha kuendelea kuwa na mahusiano mazuri baina hizi nchi mbili ambayo yanapelekea pia taasisi sasa tunaanza kutembelewa na kuweza kuonekana shughuli zetu tunazozifanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuendelea kuweka diplomasia vizuri baina hizi nchi ambao mwisho wa siku tunaona matunda yake na ugeni tunaopata na mashirikiano tunayopata. Asante sana.